Hakuna cha mtu aliyelipia luku sauti tunazopiga, kwa hiyo ni neema zake. Mungu ni mwema, lakini pia tumshukuru Mungu kwa ajili ya waandalizi wa shughuli hii ya Miss Tanzanite walikoanzia nyumbani mpaka wamefika hapa. Kwa kweli ni nguvu na neema za Mwenyezi Mungu. Lakini kipekee naomba niwashukuru sana kwa mwaliko wenu wa kunialika ili niweze kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Ninaogopa kusema sana, lakini mara nyingine nimekuwa nikiongea na katibu wangu, kwa vile ni mtu wangu ambaye tuko karibu sana, mara nyingi namwambia, na mimi wakati niko msichana nilikuwa mrembo. Na mimi nilikuwa mrembo. Kwa hiyo hao mnaona wanapita pita hapa, na mimi nilifanya hizi, nilipita kwenye hizi runway. Kwa hiyo na mimi habari ya catwalk hizi nazijua vizuri sana. Hawakunialika, lakini mwakani Mungu akinipa baraka nikiwa hapa, kuna maeneo mawili matatu nimeona kama tukiyaboresha tutafanya vitamu zaidi. Kwa hiyo wakinialika mwakani mapema wakati tunaanza, tutatembea pamoja. Niwapongeze sana warembo wote wote. Nyinyi naomba niwaambie, swala tu la kusema kwamba nitakwenda kushiriki sio swala dogo. Kwa hiyo tuwapongeze sana hao mabinti, wamefanya kazi kubwa, wamefanya maamuzi magumu. Kila mmoja kati ya hao mabinti 10 hapa wana malengo yao na ndoto zao, wasimame hapo bila kusogea wala kuyumba. Kwa hiyo hii karatasi ambayo tutaisoma hapa muda sio mrefu kutokea sasa hivi isikufanye urudi nyuma kwenye kile ambacho ulikuwa umetamani kukifanya. Bado una muda wa kuweza kufanya na kukifikia kile ambacho ulikitamani. Tumepambana muda mrefu, mafuvu yamepata moto. Natamani sana Aminata na hawa mabinti, mtakapokuwa mko tayari mniambie tu kama mko tayari. Nataka niwapeleke mbugani kuleta. Kwa hiyo mkiwa mko tayari tu niambieni, mnataka kwenda lini? Kesho, nataka kwenda kesho kutwa, nataka kwenda lini? Twendeni. Nimeongea hapa na bosi wangu Mbwete, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia basi zuri la kisasa mkoa wa Manyara kwa ajili ya kazi zetu mbili tatu. Bosi Mbwete amesema lile basi watapanda hao mabinti. Kwa hiyo ni nyie tu, mkiwa tayari mniambie, tunafanya strategy tunakwenda. Lakini masuala kuhakikisha kwamba taasisi yako hii inakuwa na wasichana hawa ambao wana ndoto mbalimbali za kwenda kwenye maisha yao. Nilikuwa naangalia ubunifu katika hali ya kawaida. Ukiangalia ubunifu huu utauchukulia poa sana, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu utagundua kwamba hawa mabinti waliofanya shughuli za ubunifu wana jambo fulani katika akili zao ambao linahitaji watu wataalamu wachache wenye moyo wa dhati wa ku-unlock kile ambacho hao wasichana wanakitafakari na wanachokifikiria. Kwa hiyo sisi ambao tuko humu ndani tuna nafasi ya kuwasaidia hawa mabinti ili waweze kufikia pale ambapo wanataka. Lakini lingine la kwangu la mwisho ambao ningependa ni waase watoto wangu wazuri, kwa sababu karibu wote nimewasikia hapa najitambulisha umri miaka 22, miaka 20. Nyinyi wote ni watoto wangu kabisa wa kuzaa. Nyinyi ni warembo, Mungu amewabariki, mmekuja duniani mkiwa warembo na wazuri, mnavutia, mnahamasisha. Naomba mkajitazame na kujichunga. Uzuri wenu na urembo wenu, hivi mnavyotembea sasa hizi mkifanya hivi, hawa bibi mnawaona huku hao walikuwa wasichana kama nyinyi na walizeeka, na sasa hizi wamezeeka. Kwa hiyo mkishindwa kutumia urembo wenu vizuri na tabasamu zenu hizi ambazo mmetabasamu hapa leo vizuri, ndani ya muda mfupi hamtokuwa nyie tena na hamtohesabika tena kwenye uso wa dunia, wenda kwa vizuri ama kwa vibaya. Lakini sitaki niseme vibaya sana.